Ambao mababu ni wao, na katika hawa alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Unaona maandiko yako wazi kwamba Yesu ndiye aliye juu mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Sasa wanaopinga utatu hilo andiko wanalipinga.
Okay.
Hata ukienda Tito 2:13 inafahamika sana andiko hilo.
Okay.
Tito 2:13.
Tito 2:13. Okay. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na kufunuliwa kwa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sasa wanaopinga utatu mtakatifu hilo andiko wanalipinga.
Okay.
Wanasema lilikosewa, lilichomekewa, la uongo. Maana wakilikubali hilo hawana ujanja wa kupinga utatu.
Okay.
Ili utatu usimame, ndio maana hata Waislamu wanamdogosha sio Mungu, Roho Mtakatifu ndio wamjui kabisa, ili mradi wakatae utatu.
Ndio. Okay.
Wakishakubali Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi, manake hawana ujanja wa kupinga utatu. Kwa hiyo tumeona maandiko yanayodhihirisha utatu wa Mungu katika utendaji wake. Sasa labda nitoe na maandiko sasa yanayodhihirisha utatu wazi wazi.
Okay.
Kwamba akilisoma mtu aseme hapa kweli nimeona utatu uko wazi. Japo hujaandikwa utatu, lakini nimeuona moja kwa moja utatu huu. Tuanze na andiko la Mwanzo 1:1-3.
Mwanzo 1:1-3. Sawa. Inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mwanzo 1:1 mpaka 3.
Okay. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Naona hiyo roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ni Roho Mtakatifu huyo.
Okay.
Twende.
Hivi manake Mungu hana roho?
Nani?
Mungu mwenyewe hana roho, kwamba roho yupo mwenyewe peke yake, Mungu yupo, au Mungu naye tena ana roho?
Ndio tunasema ni Mungu mmoja ambaye ndio amejifomu katika nafsi tatu. Mungu mmoja ambaye amejifomu katika nafsi tatu, au anatenda kazi akijidhihirisha katika nafsi tatu. Tunamuona hapa anajidhihirisha katika nafsi ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mungu mmoja huyu. Tunamuona hapa anajidhihirisha katika nafsi ya Roho Mtakatifu.
Okay.
Majukumu ya kuumba hapo. Endelea hapo.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Tunamuona Roho ametulia hapo, Mungu anatamka neno.
Okay.
Neno
Huyu Mungu anayetulia hapa hana roho, sio yule roho kule.
nani?
Sio roho yule wa mwanzo aliyekuwa ametulia kwenye vilindi vya maji.
Huku tunamuona mwanzo ni Mungu mmoja ambaye tunaona sehemu ya kwanza amejifomu katika Roho Mtakatifu.
Ndio.
Katika nafsi ya Roho Mtakatifu anatenda kazi huku.
Ndio.
Tunamuona hapa katika nafsi ya Baba anatamka.
Okay.
Tunamuona tukija chini neno ni Yesu. Yohana 1:1-3 inaeleza kwamba akatamka neno. Lile neno ni Yesu. Soma Yohana 1:1 mpaka 3.
Okay.
Yes, jana kitabu cha Yohana kimeelezea uungu wa Yesu sana.
Okay.
Kitabu cha Yohana tunamuona hapa anaelezea Yohana 1:1 mpaka 3 kwamba lile neno ni Yesu. Tunaanza kuona Mungu anayetenda kazi akijidhihirisha katika nafsi tatu. Nafsi ya kwanza kajidhihirisha kama Roho Mtakatifu, tumeona hapa.
Okay.
Nafsi ya pili kajidhihirisha kama Baba. Nafsi ya tatu kama neno, kwa maana mwana ambaye ni Yesu. Soma Yohana 1:1 mpaka 3. Kisoma hapo utaona ile nilikuwa nasema.
Okay. Sawa.
Twende Mwanzo 1:26. Mimi najaribu kuonyesha Mungu ni mmoja tu.
Okay.
Hakuna Mungu saba wala watatu wala utatu. Mungu ni mmoja tu. Ila aliyejidhihirisha katika utendaji kwa nafsi tatu.
Okay.
Soma Mwanzo 1:26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho nchini.
Maneno ya tufanye ye plural, wingi, inaashiria ushirikiano wa nafsi nyingi ndani ya uungu katika uumbaji, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Okay. Ndio. Okay.
Tumeona huku mwanzo Roho akatulia, Mungu akasema, neno likaumba. Sasa ni Mungu mmoja. Kuna Mungu wa utatu wala Mungu wa nne. Mungu ni mmoja aliyejidhihirisha katika utendaji wake katika nafsi tatu.
Okay.
Nafanya kazi.
Hivi tunaposema kuna jambo hapo tena linachanganya kusema hapo kwa neno naye. Tunaposema Mungu alikuwa anaumba kwa neno, iwe nuru inakuwa nuru. Tukisema Mungu aliumba kwa neno kwa kutamka, ile neno ndo Yesu. Hiyo tena inatengenezwaje? Mungu aliumba katika nuru, katika neno, iwe nuru ikawa nuru. Lakini ile nuru tunasema tena imeumbwa na Yesu. Hapo tena tunamaanisha nini?
Yaani neno lile ndio Yesu, ndio liliumba lile neno, ndio liliumba lile neno. Kwa mfano sawa sawa na wewe unasema labda umemtukana mtu, ukaenda mahakamani, unaweza ukasema jamani, mimi sikumuumiza wala sikumuudhi, bali neno tu nililolitamka ndio lilimuudhi, mimi sihusiki nalo neno.
Ndio. Ndio. Okay.
Au unapotukana na kuja unakamatwa tusi lako, ukamatwe wewe.
Nakamatwa mimi.
Maana lile neno ulilolitoa lile ni nafsi iliyo hai ambayo ni wewe mwenyewe, hilo neno. Unasema kauli yako imekuponza, kauli yako.
Hiyo kauli yako ni wewe mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe ndio amejificha katika nafsi ya neno ambaye ni Yesu.
Okay.
Anaumba na iwe miti, neno likaanza mchakato. Na ndio ukisoma kwenye Mithali 8:22 anaeleza nalikuwa fundi stadi wakati Yesu anajieleza wazi, kabla hajapigwa misingi, kabla hajaumba misingi ya dunia mimi nilikuwepo. Kabla ya kuweka vilindi vya bahari mimi nilikuwepo. Kabla ya chochote mimi nilikuwepo. Kwenye Mithali 8 ile anaongea pale ni Yesu.
Okay. Sawa.
Alafu tukisoma ile Mathayo 3:16-17.
Ndio.
Hiyo ndio utatu na tusome Mathayo 3:16-17. Mimi maandiko sasa yanadhihirisha utatu wazi wazi.
Okay. Mathayo 3:16.
Hadi 17.
Sawa. 16 anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akaibuka kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua na kutua juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Wewe umeona vitu vingapi hapo? Kama msomaji bwana simulizi.
Hapo nimeona vitu vitatu, maana yake tumeona hua, tumeona Yesu anabatizwa, tumeona na Mungu.
Yaani maana Roho Mtakatifu tunamuona hapa, utatu mkamilifu.
Ndio.
Yesu kapanda kutoka majini.
Ndio.
Tuna nafsi hiyo.
Ndio.
Roho Mtakatifu kashuka juu ya Yesu kwa umbo la njiwa, akajiform katika umbo la njiwa.
Ndio.
Roho Mtakatifu kachukua umbo la njiwa.
Ndio.
Unaona? Tunamuona tayari nafsi inafanya kazi hapo. Tunamuona Mungu Baba akiwa mbinguni inatoka sauti.
Ndio.
Kwa unaona utatu uko wazi kabisa hapo. Mungu mmoja anayefanya kazi kwa kujidhihirisha katika nafsi tatu. Hapa katika nafsi ya Baba, hapa katika nafsi ya Mwana, hapa katika nafsi ya Roho Mtakatifu. Iko wazi hapa.
Mwalimu, hapo ndo nimechanganyikiwa zaidi. Tunasema neno la Baba na iwe nuru ni Yesu.
Ndio.
Lakini hapa Yesu tunaona anabatizwa na bado neno la Baba bado linakuja. Hapo inamaanisha nini?
Yaani ndio wakasema kwamba Mungu anajidhihirisha katika nafsi tatu.
Ndio.
Tunaposema neno kafanyika mwili hapa, hii ni sauti ikatoka. Na hivyo sauti maana yake ni nini?
Okay. Okay.
Hapa Mungu amejiform katika mwili, kwa maana yuko katika nafsi ya Yesu, lakini bado yuko katika nafsi ya Baba. Hapa anaongea kama Mungu Baba, na bado yupo katika nafsi ya Roho Mtakatifu hapa, akidhihirisha utendaji wake katika nafsi ngapi?
Ndio. Ndio. Tatu.
Tatu. Hiyo ndio point iliyoko hapa.
Hiyo ni point iliyopo hapa. Hayo maneno, huyu ndiye mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Je, kwani hayo sio maneno kama yale ya kusema iwe nuru?
Hayo ni maneno. Tunaona maneno haya hayahusiki kwenye kuumba. Maneno yanahusika katika utambulisho.
Okay.
Maana kuna neno aliyehusika kama kutenda kazi, na kuna neno aliyehusika katika kutoa maelekezo au kuongea jambo jingine.
Okay.
Maana Roho anaongea. Roho tu maana anaambia ni tengeni Barnaba. Roho anaongea naye anatoa neno vile vile.
Okay.
Tunamuona vile vile na hapa Mungu Baba anatoa neno anaongea. Lakini Yesu ni neno kwa maana kwenye kuumba sasa. Na alipo neno lilitoka kwenye kuumba, kwenye amri ya kuumba neno hapa kwenye kuumba.
Kwenye kuumba Yesu ndo alisimama kama neno.
Ni neno yeye ambayo lisimama kwenye kuumba. Na sio kila neno,
Kumbe Baba naye anaweza akaongea, lakini yale maneno anayoongea Baba sio kwamba ni Yesu.
na sio kila neno liliumba.
Okay.
Sio kila neno liliumba, bali kwenye kuumba kwamba Yesu ndiye neno lililoumba. Kama neno la Mungu ni Yesu anapokuwa kwenye utendaji wa kuumba au kuelekeza au kushauri. Hata tunamuona Mungu ndio kama Mungu haongei. Tumeona pia Roho akiongea akitoa neno, anasema Roho aliwakataza, alitoa neno la kuwakataza. Tutasema huyu Roho kwa kuwa atoa neno ni Yesu? Hapana. Tunaona kwamba Mungu Baba anatoa neno akisema ni mwanangu mpendwa napendezwa naye, tutasema neno hili alilokuwa anatoa ni Yesu au ni Yesu mwingine? Hapana. Na hapo ndipo panapodhihirisha ukuu na uwezo wa Mungu sasa.
Okay.
Unajua Mungu amejiweka hivyo. Ndio maana tunamjadili mpaka leo. Asingejiweka hivi tungemsahau tukampuuzia. Na unajua Mungu ukimkalkulate papa hapo ukampata, sio Mungu tena huyo. Ndio maana mjadala toka mwanzo yani mpaka kiama kinapinduka, utabaki mjadala na Mungu anasikia raha katika hiyo hali kwamba anajidhihirisha kwamba Mungu ni nani.
Okay. Okay.
Hatuwezi kumkalkulate tukamsema 1 2 3 ni 7 ni Mungu. Hapana.
Okay.
Mungu hayuko hivyo. Na hata wanaompinga Mungu moja kwa moja kabisa wana hoja zao za kumpinga Mungu kama Mungu hayupo kabisa.
Okay.
Wanajenga hoja rukuki za kupinga kwamba Mungu hayupo kabisa.
Okay. Sawa. Sawa.
Tukisoma kitabu pia cha hiyo hiyo, soma 28 Mathayo 18 hadi 19.
Mathayo 28.
18 19.
Sawa. Anasema mstari wa 18, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Endelea mpaka 19.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mbili ngapi hapo?
Tatu.
Inadhihirisha utatu kwamba bila kufanya hivi, nitumie lugha ya kibinadamu sasa ili nieleweke vizuri.
Ndio.
Yaani bila kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, huyu Mungu hajakamilika. Hiyo lugha ya kibinadamu lakini natumia ili nieleweke. Natumia lugha ya kisaikolojia sana, kama watu nawachanganya hawezi kunielewa. Natumia lugha ya kawaida kabisa ya kibinadamu kwamba bila kufanya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, huyo Mungu hajakamilika. Natumia lugha ya kawaida wanielewe, na kitaalamu waliosoma nafahamu kiweka hivi kwamba Mungu hajakamilika, neno hajakamilika, maana yake wananielewa chokilenga kitu gani. Sio kama hajakamilika katika ile hali ya kama unaunga vipande vimoja ili ukamilishe kitu kizito kikamili. Kwa hiyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hiyo inaonyesha utatu unatenda kazi hapa. Kwamba ni Mungu mmoja anayetenda kazi katika nafasi tatu. Kwa nini? Tumeona Baba anadhibiti na kila kitu, anakisimamia, ameumba kila kitu. Tumeona Mwana ni mkombozi. Roho Mtakatifu anasimamia kanisa. Kwa hiyo usipotumia hii, maana yake hujakombolewa, hujaweka mwana pale. Uamini kwamba mwana ameukomboa. Usipoweka Roho Mtakatifu, maana yake hauko chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Usipotumia Baba, maana yake uamini kwamba Baba ana control kila kitu. Lazima hii iende hivi katika utatu uweze kukamilika. Maana nafsi tumeona utendaji wake ndani ya maandiko.
Okay.
Lakini pia ukisoma kwa mfano, unisomea Korinto wa kwanza 12:4-6.
Wakorinto wa kwanza 12:4-6. Sawa.
Ndio maandiko machache hapa niweze kumaliza. Tuone utatu mwingine unajidhihirisha wazi. Kwa hiyo mnashangaa wanaopinga utatu. Siku nyingine unapouliza maandiko yaandika haya, bwana simulizi waulize kwa maandiko mnayafanuaje? Kwa mtu
Sawa. Wakorinto wa kwanza 12:4 inasema, basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yule yule.
4:6. Shika point. Kuna karama tofauti, roho
Ni yule yule. Tena kuna huduma tofauti, na Bwana ni yeye yule.
Ala, sio roho ni yule yule.
Hapana.
Kuna unaona nani? Bwana hapa, Bwana ongewa Yesu hapo.
Okay.
Nenda.
Kisha kuna uwezo tofauti wa kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Umeona sasa, tumeona bali roho ni yule yule. Hapa Bwana ni yule yule kwa maana Yesu, hapa Mungu ni yule yule kwa maana Mungu Baba. Tunaanza kuona hapa utatu mtakatifu kwa wazi.
Okay.
Paulo akiudhihirisha kwamba bali roho ni yule yule. Karama mbalimbali na Yesu ni Roho Mtakatifu. Upande wa huduma anayeshughulika na jambo hilo Bwana Yesu. Utendaji mbalimbali wa miujiza anaye control vile vitu Mungu Baba.
Okay.
Paulo anaeleza vizuri sana hapa habari ya utatu. Uko wazi hapa.
Okay.
Hata ukisoma Paulo anaonyesha utofauti wa karama na huduma, lakini anasisitiza kuwa zinatoka kwa Roho Mtakatifu Bwana zinatoka kwa Roho Mtakatifu Bwana Yesu na Mungu Baba, akionyesha utendaji wa pamoja wa utatu.
Okay.
Nisoma Korinto wa pili 13:14.
Sawa. Anasema Wakorinto wa pili
13:14.
mstari wa 14. Kwangu hii sina, labda nisome huko. Wakorinto wa pili sura ya 13.
Mstari wa 14.
Hapana.
Haina hiyo.
Haina.
13:4 soma.
13:4.
Hata nikisoma mimi mwenyewe nasema hivi. Naye yu Bwana Yesu Kristo, neema ya Bwana Yesu Kristo. Wakorinto wa pili hiyo sura 13.
Ndio. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Soma vizuri. Nataka nishangae nasema haipo. Rudie.
Na hiyo ni 13 kwangu. Neema ya Bwana,
Rudio ni sura 13 mstari wa 14.
basi nako na mstari tena bado ni 13.
Aha.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Basi ndio kosa kuna. Umeona vitu vingapi hapa?
Naona ni vitatu.
Nitumie lugha ya kawaida, vitu vingapi?
Tatu.
Tumeona Bwana Yesu Kristo, neema ya Bwana Yesu Kristo. Hii neema inatoka kwa nani?
Yesu Kristo.
Na upendo wa Mungu.
Ndio.
Upendo unatoka kwa nani?
Mungu Baba mwenyewe.
Kama pale ulimwengu akamleta mwanawe pekee.
Ndio.
Na ushirika wa Roho Mtakatifu ukana nyote. Ina maana ukikataa Bwana Yesu Kristo kama nafsi, Mungu kama nafsi na Roho Mtakatifu kama nafsi, huyo Mungu wako hajakamilika. Natumia lakini lugha ya kawaida mitaani hajakamilika, kwa maana natumia hii kitu kitaalamu hajakamilika. Sio kama labda ni mtu anaungwa vipande na ndio akamilika. Kwa maana ni Mungu mmoja aliyejidhihirisha katika nafsi tatu. Tunaona hapa neema Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa nini aseme neema ya Mungu mkuu ikae juu yenu? Anaweka vitu vitatu hapa kudhihirisha. Hii ni baraka maarufu inayowataja wazi wazi nafsi zote tatu za utatu katika utendaji.
Okay.
Lakini pia tukisoma Yohana wa kwanza 5:7-9,
Waraka wa Yohana.
wa kwanza,
Okay.
japo wanalikataga sana ili andiko wanaopinga Utatu wanasema ile andika alipo limechomekewa, sio hapa alionekana nini, wanapinga kweli kweli.
3 mstari wa 6.
Yohana wa kwanza 5:7-9.
5:7. Sawa. 5 anasema mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7.
Ndiyo, mstari wa 7 unasema naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Unaona maneno haya?
Lakini sisi tunasema watatu hawa ni utatu,
Au watatu yani tumani ni utatu, anasema ni nani?
sio kwamba ni utatu.
Sisi tunasema neno utatu ni neno lililobatizwa au lililoitwa kulingana na utendaji likapewa neno utatu, ni terminology iliyotumika kwenye maneno.
Okay.
Tumesema Mungu ni mmoja. Mungu, hamna Mungu wa utatu, hakuna Mungu wa wanne wala wawili. Mungu ni mmoja tu, aliumba kila kitu, ila aliyejidhihirisha utendaji wake katika nafsi tatu.
Okay.
Tumeona Mungu Baba ni nafsi kamili, Roho Mtakatifu nafsi kamili, Yesu nafsi kamili, kwa maana ni Mungu kamili, lakini ikiwakilisha Mungu mmoja aliyejidhihirisha utendaji wake katika nafsi tatu. Sasa nikakwambia toka mwanzo kwamba Yohana, mtume Yohana katika injili zake nne ni injili tofauti. Yeye ndiye aliyeongozwa na Roho wa Kristo kufafanua na kumweka Kristo nani wazi. Na ndio maana hata mwenyewe anatumia hii kitu kwamba wako watu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno ambaye ni Yesu na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Anarefaa kwa Yesu 10:30. Mimi naomba ni umoja, homoousios Greek, kini kimoja. Umeona? Sasa hii ni maandiko ambayo yanadhibitisha kwamba Yesu utatu mtakatifu, lakini pia nitoe maandiko mengine labda mawili hivi.
Sawa.
Nitoe maandiko mengine mawili au matatu tu ya mwisho. Nisome Petro wa kwanza 1:2.
Petro wa kwanza 1:2. Sawa, anasema kama vile Mungu alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo.
Umeona vitu vingapi hapa?
Tayari viwili. Tatu, vitatu. Mungu Baba, Roho na Yesu Kristo.
Bado wanaongelea utatu mtakatifu kwamba ili mkamilike utatu lazima utende kazi pamoja, ndiye Mungu, ndio Mungu mmoja huyo aliye katika nafsi tatu, kwamba kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua, tuna Mungu Baba katika kutakaswa na Roho Mtakatifu, hata kutii kunyunyiziwa damu ya Yesu.
Okay.
Niliwaambia Yesu nafsi ya ukombozi, Baba ana control kila kitu, Roho Mtakatifu kwenye kuliongoza kanisa na kuliweka sawa. Tunaona hapa tunaona jukumu la kila nafsi katika wokovu. Baba akichagua, Roho Mtakatifu akitakasa, damu ya Yesu Kristo ikikomboa.
Okay.
Tunaona hapo. Sasa utatu uko wazi, ila watu tu hawataki, wanapinga tu kwa makusudi, labda uchache wa elimu, au wameamua ukataa tu, au wana agenda zao za siri, au shetani ameamua kuwatumia. Lakini maandiko yako wazi yanaongelea utatu wa kimungu. Ukisoma, nisome na Yuda 1:20-21.
Yuda 1:20.
21. Tunaangalia mitume tofauti tofauti hawa. Mitume tofauti tofauti. Maana wewe ukasema Paulo tu ndio kuongelea utatu. Mitume mbalimbali wameongelea habari ya utatu.
Mstari wa 20 anasema Yuda, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele.
Unaona kazi hiyo? Umeona vitu vingapi hapo?
Vitatu.
Roho Mtakatifu, mkisali katika Roho Mtakatifu moja. Jikusanyeni katika upendo wa Mungu mbili. Mngojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo tatu. Na kwa tumeona kwamba upendo wa Mungu Baba, rehema ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ikae na nyinyi hata milele. Tumeona kwenye Wakorinto na kwa narudia tena.
Okay.
Unaonyesha utatu tena, nafsi zote tatu zinatajwa zikifanya kazi pamoja katika maisha ya Kristo. Soma Efeso 4:4 mpaka 6 nisomea.
Efeso 4:4. Sawa. Mstari wa 4 anasema Efeso sura ya 4, kuna mwili mmoja na roho mmoja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Unaona hiyo? Vitu vingapi mmeviona hapo?
Vitatu.
Roho mmoja, Bwana mmoja ambaye ni Yesu na Mungu mmoja.
Okay.
Kwa hiyo utatu uko wazi. Kwa hiyo ni mali kwa kusema hivi, fumbo utatu ni fumbo na hatuwezi kulielewa kikamilifu katika akili zetu za kibinadamu. Hata hivyo ni ukweli muhimu wa kiungu unaofunuliwa katika maandiko. Unatuonyesha utofauti na umoja Ndani ya Mungu wetu na jinsi ambavyo nafsi zote tatu zinavyofanya kazi pamoja kwa ajili ya wokovu wetu na utukufu wa Mungu. Baada ya kujaribu kuelezea kamilifu mifano yenye mapungufu, ni bora kuabudu Mungu wetu mmoja aliyejidhihirisha katika nafsi tatu: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ni mmoja aliyejidhihirisha katika nafsi tatu kama tulivyo na maandiko yakieleza. Mr. Simulizi.
Sawa.